Sergeant, Sergeant. Tupigie Bwana Yesu makofi. Makofi kwa Bwana. Karibu sana. Amen.
Praise God.
Amen.
Tunaweza omba juu ya neno la Mungu. Baba, katika jina Yesu Kristo, tunakuja siku ya leo tukisema asanti. Tunapoenda kusikiza neno, tuomba Mungu ukatusaidie, ukaniweka maneno ndani yangu, ili neno lote ambalo nitakapoliongea likuwe limetokana na kwako, na pia likuwe la baraka kwa watu wako. Na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.
Amen.
Praise God.
Amen.
Geukia jirani muulize hi.
Hi.
Muulize hi. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu. Nashukuru Mungu na pia my dad Reverend kwa kunipa fursa ya leo kuja kuongea na nyinyi. Leo thimu yangu ya leo, praise God. Leo nilikuwa nataka kuongelelea mambo ya, najua kila mtu anakuanga na shida zake za kila siku, lakini Mungu ndo alituumba. Na ukisoma katika kitabu ya Yeremia anasema alikujua hata kabla hujaumbwa tumbo wa mama yako. Mungu anajua shida unazozipitia, anajua kile ambacho unapitia siku ya leo ni ushuhuda wa siku zijazo. Praise God. Mungu anajua ya kwamba kazini wanakufanyia mabaya, familia inafanya uingie katika mangumu ya maisha. Praise God. Lakini ukiamini Mungu na utembee na Mungu na umweke Mungu ndani yako na mafundisho ya Mungu uyatie ndani ya moyo wako, bila shaka wewe utakuwa mshindi. Praise God. Siku ya leo, theme ya leo inaitwa Pursue, Overtake and Recover. Praise God. Pursue, Overtake and Recover. Geukia jirani mwambie pursue, overtake and recover. Kwa Kiswahili nasema fuata, pita na utapata. Praise God. Kuna wakati Daudi alipata watoto wake, bibi zake pamoja na wanajeshi wake, huku wametoka kwa vita, wakapata kila kitu maadui wamebeba. Daudi, wanajeshi wake mwenzake wanamuuliza tutafanya nini? Najua pia unajiuliza sasa, hii shida niko nayo, hii majanga napitia, nitafanya nini? Mimi naweza kuambia tu usisikize watu, shida zako mwambie Mungu peke yake. Praise God. Mungu ndio anaweza kuletea wajibu. Mungu ndio anaweza tuma hizo shida uko nayo leo iishi kuwa baraka zijazo. Praise God.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha 1 Samuel kuanzia hapo 30 mstari wa 8. 1 Samuel 30 tuanzie 7.
Tunasoma 1 Samuel 30, tunaanza mstari wake wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivara. Naye Abiathari akamletea Daudi naivara. Huko mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili Nitawapata?
Kwanza fikisha hapo. Praise God.
Amen.
Daudi kila kitu imebebwa na wanajeshi wake, hakuna watoto, hakuna mifugo, hakuna mabibi. Anauliza, nikiwafuata nitapata?
Aha.
Hiyo shida uko nayo, ukifuata Mungu itaisha.
Yes.
Praise God.
Amen.
Sijui unasikia hiyo neno. Tuendelee mchungaji.
Inaendelea kusema mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, Mungu, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye Mungu akamjibu Daudi, wafuate kwa kuwa hakika utawapata,
Hallelujah.
nawe hukosi, utawapokonya vyote.
Praise God.
Amen.
Daudi aliambiwa na Mungu, aliambiwa aje? Fua. Na hakika utafanya nini? Siku ya leo mimi nakuambia,
Oh yes.
ile shida uko nayo, chochote walichukua chako, ile mali walibeba, amani yako walibeba, ndoa yako wakabeba, biashara wakakuja wakabeba.
Jesus. Aha. Ehe. Eh. Aha. Eh.
Siku ya leo natangaza ya kwamba ifuate, fuata.
Ah. Eh. Fuata. Fuata.
Walichukua kila kitu, walichukua watoto wako wakawaigiza katika dawa za kulevya, wakachukua biashara yako wakaifilishisha, wakachukua heshima yako kwa familia.
Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Ndio.
Siku ya leo nakuambia usikae chini, usikae chini, fuata, na hakika Mungu na yeye anasema ya kwamba utapata, utapata.
Aha. Eh. Ndio. Fuata. Ehe. Eh. Aha. Ah. Utawapata.
Walichukua biashara yako wakakurudisha ushago.
Ndio. Ehe.
Ulikuwa mtu mkubwa kazini, wakachukua certificate zote.
Ndio.
Sasa wewe wanakuona hivi hivi tu.
Ehe.
Siku ya leo nakuambia mama, amuka, usikae chini, amuka ufuate.
Ndio. Eh. Eh.
Na hakika Mungu amekuambia lazima utapata.
Ndio. Aha.
Piga Yesu makofi.
Ah. Lazima.
Praise God.
Amen.
Walichukua kila kitu, si ndio?
Ndio.
Baba, walichukua mali yako. Ulikuwa na mali.
Aha.
Wakakuacha wanakuona hivi hivi tu.
Ndio.
Siku ya leo usikae.
Ehe.
Unajua Mungu anachukia mtu anakaa hivi hivi tu.
Yes.
Unasema Mungu atatenda.
Ehe.
Daudi angepiga magoti, aanze kusema Mungu atawarudisha.
Ehe. Ndio.
Wangerudi? Hawangerudi. Mungu alimwambia amka, fuata, na hakika utawapita na utarudisha mali yako, heshima yako watakurudishia.
Amka, fuata. Ehe. Ehe. Ah.
Praise God.
Eh. Amen.
Baraka zako.
Eh.
Unajua kwa maisha
Ndio.
unaweza kuwa unatembea na mtu unadhani ni rafiki, kumbe huyo ndiye anayekuchimbia ile kaburi refu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Siku ya leo nakuambia, niko katika madhabahu ya Jesus Winner, ambao walikusengenya usiwaweke moyoni, ambao wa maadui zako usiombe wauaue.
Aha. Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Ongea na Mungu, umwambie Baba, mimi nafuata na hakikisha mimi najua ya kwamba nikifika huko utanirudishia mali yangu.
Eh. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Ah.
Chochote walichukua najua nitarudisha.
Ehe. Eh.
Sitakaa chini, mimi nitaamka, hata kama wako mbali aje, mimi nitafuata.
Eh. Nitaamka. Eh.
Praise God.
Amen.
Na ukisoma Biblia, Daudi aliwafuata.
Oh yes.
Unajua maadui walikuwa wameenda sana. Unajua alisaidiwa na nani kupata bibi zao na watoto? Kwa njia walipatana na mtu mwenye alikuwa ameachwa, akuwa ako na njaa ya siku 3.
Aha. Ehe.
Aliachwa na, ukisoma hapo chini utaona aliachwa na bwana yake.
Oh yes.
Wakaenda, Daudi akampata. Daudi anajua huyu ni adui, huyu alikuwa mmoja wa kuchukua mali yetu, lakini Alimpa maji, akampa chakula na akamuomba amuonyeshe kwenye mabibi zao wamepelekwa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Praise God.
Amen.
Siku ya leo na kuombea ukuwe na divine connector.
E. Ah.
Hao maadui wako tu, hao walibeba mali yako, hao wenyewe tu ndio watakuonyesha kwenye hiyo mali ingine imefichwa.
Ah. Eh. Aha. Eh. Ah.
Praise God.
Amen.
Hao ndo walibeba, si ndio?
Rudia hapo, rudia hapo hapo.
Ehe. Hapo.
Inasema hivi, kutakuwa na divine connector.
Eh. Divine.
Hao maadui walichukua mali yako, hao hao wenyewe ndio watakuonyesha mahali imepelekwa.
Eh. Ah. Ah.
Praise God.
Amen.
Kitu tafanya ni kumwamini Mungu na uombe adui yako, usimuue.
Amini. Ehe. Asikufe.
Daudi angemuua, angejua kwenye mali yake iko.
Eh. Ah, ah, ah.
Usimuue, mpatie maji, mpatie chakula, mpatie mavazi, alafu mwambie nipeleke kwenye baraka zangu iko, na atakupeleka hadi hapo.
Eh. Patie maji. Ashibe. Eh. Eh. Ah. Eh.
Praise God.
Amen.
Inaitwa divine connectors. Praise God.
Amen.
Utafuata, na kabla ufuate unafaa kufanya nini ili ukue ambaye Mungu akikwambia fuata utapata.
Ehe.
Unajua unaweza kuambia ufuate,
Ehe.
lakini utafuata. Utafanya nini ili Mungu, ukimwambia Mungu mimi nataka kufuata hii mali yangu, nataka kufuata baraka zangu, nitafanya nini? Kitu ya kwanza unafaa uweke Mungu mbele. Put God first. Praise God.
She. Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6,
Matthew 6.
Mathayo 6 kuanzia hapo 32.
Mathayo 6 mstari wake wa 32
Mathayo 6 ya 32
inasema,
inasema
basi utafuteni kwanza ufalme wake na hakika na haki yake. Nirudie tena
Mathayo 6
mstari wa 32 inasema hivi, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
na 2. Aha. Aha. Aha.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake,
Bali utafuteni kwanza.
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Aha. Aha. Na hayo yote,
Mtazidishiwa.
praise God.
Amen.
Amen.
Kwanza ufanya nini?
Kutafuta ufalme kwanza.
Tafuta Mungu kabla upate na huyu divine connector. Unafikiri analetwa na nani? Analetwa na nani? Kwa hivyo tafuta Mungu kwanza.
Kwanza.
Na Mungu, acha niwaambie wapendwa, Mungu anafanyanga mambo yake mwenye hata venye mwanadamu hawezi akafikiria. Kulikuwa na mzee mmoja. Huyo mzee alikuwa na wadada wawili pacha. Dada mmoja wakafikisha umri wa kuolewa. Dada mmoja akaolewa na mfinyanzi. Huyo mwingine kitinda mimba akaolewa na mkulima. Siku moja baba akaamua kwenda kutembelea mabinti zake kwenye ndoa. Akaanza na huyu mkubwa. Alipokaa huko siku za kwanza mbili, tatu, akasema sasa mimi narudi nyumbani, itaomba tu unipe ruhusa mwanangu, mimi niende nyumbani. Yule dada mkubwa akamwambia baba, baba, naomba dua lako uongee na Mungu atupatie jua, maana mume wangu amekopa deni, tumenunua mchanga mingi ya kufinyizia nyungu.
Na mvua ikinyesha tutapata hasara. Baba akamwambia, ina noma mwanangu, nitakuombea dua, Mungu alete nini? Alete jua ili usipate hasara.
Ndio.
Akamwambia, hiyo nitaenda kuongea na mama yenu huko nyumbani, mimi narudi. Kabla afike nyumbani, akapitia kwa kitinda mimba ambaye ameolewa na mkulima.
Aha.
Akakaa ziara yake siku mbili. Akirudi, ule binti akamwambia, baba, naomba dua lako, naomba uombe Mwenyezi Mungu atubariki na mvua, maana tumelima, tumekomboa mashamba, tumelima mahindi mingi, na jua ikiwaka mazao itafanya nini?
Itakauka.
Itakauka. So tunaomba dua ya nani? Sasa huyu ni baba, ako na mabinti wangapi? Mmoja anataka nini?
Jua, mvua.
Mwingine anataka nini? Hey. Wewe ni Mungu na watoto wote anawapenda. Imagine mtoto mmoja anataka mvua, mwingine anataka
jua.
Mvua ikinyesha kuna mwenye atapata baraka, na jua ikiwaka kuna mwingine atapata nini?
hasara, Faida.
Sasa ukuwa huyo baba ungefanya nini? Jiweke kwa huyo baba, hiyo kiatu ya baba. Wewe mtoto wako mmoja anakuomba mvua, mwingine anataka muombe jua. Acha nikuonyeshe kazi ya Mungu. Mungu atafanya kulingana na the wills of God. Kwa hao mabinti wawili lazima kutakuwa na mmoja atapata nini? Hasara. Praise God. Kwa hii maisha usiogopa kupata hasara. Hasara hazikujangi kila siku. Hujui ama leo Wafredi, hujui leo ukipata hasara, ila ndugu yangu hapa atapata faida. Baada mwende nyi hasara nyi wawili, si uitikie mmoja apate baraka, hujui ama hiyo baraka ndio itaweza kukuinua. Praise God.
Amen.
Hapo ndo nasema pursue, fuata.
Hey. Yes.
Usitake kujua nitakuwa hapo mbele. Usitake kujua nitakuwa hapo mbele. Nikikuja church kutakuwa na nini? Watu watasema nini? Nikitoka church nikienda ziara yangu watu watasema nini? Usisikize watu.
Aha.
Fuata.
Oh yes.
Fuata.
Hey.
Challenges ni za dunia.
She.
Lakini siku ya mwisho ukitoka kwa hii dunia utaenda wapi? Mbinguni. Utasahau na haya yote. Ukuwa duniani unafaa ujue ya kwamba Mungu, ambia Mungu akupangie na wewe umwamini. Sasa katikati yao mabinti wawili unafikiri nani alibarikiwa? Ni nani alibarikiwa? Huyu ataka mvua ama mwenye wajua? Ni nani alibarikiwa? Ni nani? Sasa mwenye alibarikiwa ni mwenye ako na imani.
Yes.
Baba ataenda pale mbele, ataweka ombi la wanawe wote mbele ya Mungu. Aseme, let the will of God be. Sasa imani yako
Kabisa.
Kama mwenye wajua alikuwa na imani, jua itawaka, Lazima ingewaka.
Jua iliwaka.
Hey.
Na kama wa mvua alikuwa na imani, mvua lazima inyeshe, lazima mvua itanye. Lakini lazima mmoja atapata nini? Ukididimia kwenye imani yako. Acha nikuambie leo, ukididimia kwenye imani yako lazima utapata hasara.
hata ukiombewa.
Hey.
Hasara lazima itaanguka.
Hata ukiombewa.
Uko na biashara, unataka na biashara, unataka iinuke, imani yako inafikia kiwango gani? Unaogopa mvua, unaogopa jua, unaogopa vumbi ya dunia. Inua imani, fuata unataka.
Hey.
Mimi nasema fuata.
Aye.
Unataka promotion, fuata. Unataka ndoa mzuri, fuata. Unataka kazi yako imarike. Praise God.
Amen.
Daudi aliambiwa fua, Na hakika utafanya nini?
Afuate.
Utapata. Nisema amini Mungu kwanza. Ya pili, fear, fear not.
Praise God.
Amen.
Ustahili kuogopa. Unaogopa nini? Usiogope. Praise God.
Amen.
Tusomewe Yeremia wa kwanza 18. Yeremia wa kwanza.
Yeremia
Yeremia wa kwanza 18.
Yeremia 1:18. Yeremia 1:18 inasema, tunasoma Yeremia 1 mstari wa 18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa maji, kuwa mji.
Maana tazama,
Nirudie. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za saba
Hey.
juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Praise God.
Amen.
Ati maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya
Ya chuma.
Chuma. Chuma kuna kitu naweza itikisa?
Bado.
Kama Mungu mwenyewe amekuambia, amekulinda kama hiyo chuma. Chuma haiwezi tikisika. Hadi chuma kabla irust, it take many years. Praise God. Mungu amesema we ni nguzo kama chuma, ufai kuogopa. Si unataka kuendea baraka zako? Daudi angeogopa, hangepata baraka.
Hangefuata.
Na Mungu alimwambia enda, maana hadi nimekupatia, usiogope chochote. Vita maishani ni kawaida. No, na by the way, ukiona haupigangwi vita, we jua hakuna mahali unaenda. Ukiona, unajua the level you are now, the level you are now is someone dream level. Either spiritually, economically, financially. Kila mtu ukiteleza kidogo tu uanze kusema mi naogopa. Mi ningeogopa kusimama, mi sijaisimama hapa. Praise God. Mi sijaisimama hapa. Na ni miujiza. Praise God.
Amen.
Nimeishi kuomba service like a whole year. Nikaambua Roho ataongea. Lakini leo, nasema leo Roho ameongea. Praise God. Usikufe moyo. Fua. Watakwambia utabarikiwa next year. Usikufe moyo. Unaweza kufa moyo, kumbe ndo umebakisha tu kidogo unafika nimekufa moyo. Baraka zako ziko wapi?
Hapo.
Fuata. Praise God. Na mimi nakwambia kutakuwa na divine connection. Mungu atatuma malaika wake. Ile shida unapitia dada, either ni aina gani, ni ya familia, ni ya nini, Mungu hajaisahau na mja wake. Na yote naamini Mungu, no weapon is formed against him shall prosper. Praise God.
Amen.
Kufuli, unajua kufuli hutengenezwaje? Kufuli hutengenezwa na nini? Na ufunguo yake. Haiwezi itwa kufuli kama ina nini? Kama ina funguo ina kufuli. Kwa hivyo Mungu akikubariki, anajua hii baraka nikikupatia, ama tuweke hivi, Mungu anapokuandaa akupatie shida, anajua hii shida atakupatia, na tena atakupatia ufunguo wa kupambana na hiyo shida. Praise God. Hawezi kupatia jaribu yenye huwezi kusuluhisha. Ile jaribu anakupatia, anajua mama uko na nguvu ya kupigana na hiyo. Praise God. Si unaamini Mungu? Si uko na Mungu? Sema uko na Mungu ndani ya moyo wako. Funguo ni ya kufungua kila Mungu amekupatia, kufungua baraka zako, kufungulia watoto wako baraka, Kufungulia nchi yako baraka, kufungulia kanisa lako baraka, maadui zako unawabariki.
Aha.
Praise God.
Amen.
Hakuna kuogo. Fear
Not.
No.
Fear not. Praise God. Ingine, si tunataka kufikia baraka zetu. Ingine, you must lighten your heart. Praise God. Lighten your heart. Pasi utatusomea na Kizungu. Hii tusomea na Hebrew 3:13 na Kizungu ndo ameiquote vizuri. Hebrew 3:13. Enlighten your heart. Usibebe.
Aya, Biblia.
Hebrews 3:13.
Hebrews
3:13.
3:9 9, eh?
13.
3:13.
Yeah.
Maandiko inasema hivi:
Nasemaje?
"But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin."
Unasoma, Pastor? Hebrews
3 verse 13.
3 Verse 13.
Yes. It says, lakini muonyane.
Nataka Kizungu, Kizungu.
Oh, Kizungu. But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin.
Praise God.
Amen.
Yangu inasema, instead, in order that none of you be deceived by sin and became stubborn, you must help one another every day as long as the word today. Praise God. You must help one
Amen.
Another.
Kama Daudi angesaidia yule kijana, angepata baraka zake. You must help one another. Praise God.
Amen.
Imagine unasaidia adui yako mwenye unajua amefilisha biashara yako. Imagine ukimuombea mwenye amefanya ndoa yako isabaratike. Imagine ukiambia Mungu, naombea adui zangu. Praise God.
Amen.
Moyo wako, moyo si wa kubeba. Kitu nabebanga ni mikono. Praise God. Mikono ndo ya kubeba. Moyo Mungu ni wa kuweka Mungu. Hapa hii ni nini? Hii ni chupa. Chupa I think iko 500 ml, si ndio? Inaweza nichokesha kuibeba?
Bado.
Inaweza nichokesha kuibeba? So acha niibebe kama lisali moja.
Hapana.
Naibeba lisali moja. Nitachoka sichoki? Nachoka sichoki? Acha niibebe masaa 3. Mkono wangu umechoka uchoki? Hivyo, hebu niambie sasa nikibeba siku mzima nitakuwa aje? Nitachoka? Lakini ni bado ni ile chupa tu. Kwa hivyo the more unabeba kitu inaweza kuwa rahisi, lakini the more una
Rudia hapo tena. Rudia hiyo mfano tena. Ukianza,
Hii naweza tembea nayo, si ndio? Inaweza
ukianza hauchoki.
Nikianza na hii maji siwezi choka.
The more unabeba.
Nibebe isari ingine moja, nachoka sichoki. Acha nibebe masaa 3, mkono sitaanza hadi kuganda.
Kabisa.
Na nikibeba siku mzima. Na ni
Nigukua.
niambie sasa, ukibeba adui yako. Praise God. Niambie ukibeba adui yako, kuna pahali utaenda kabla at the end of the day utakuwa ufanya nini?
Amen. Nikukufa tu mwisho.
Wewe unakufa. Unabeba ya nini? Usiweke moyoni. Toa. Huyo mama alikukosea wachama. Wachana yaende. Praise God. Si tunafua, tunapursue, tunawa overtake na tuna recover. Praise God. Haijalishi wako wangapi, ila ni wachai wa kwenu, tunawa overtake na bado tuna recover kitu yo.
Yo.
Praise God.
Amen.
Enlighten your, usibebe makasiriko dada. Ati aliniambia sijui nini.
We mwachie Mungu. Praise God. Mwambie mimi nakuombea ne huyo adui unayemuombea atajirudia, atakwambia nitakuonyesha kwenye baraka zako alifi. Ukimsamehe atakuonyesha tulikuwa na huyu, baraka yako iko wapi? Wewe Mungu hajakuchagua. Unaona, ukiangalia diary ya ukisoma diary siku moja ya mwenye afya, unaona kama Geoffrey Mosiria, ukisoma diary yake unapatanga ameandika hospitali mifereji imepasuka, sijui uko kwa rodi kuna mashimo ya sewage imefaa kurekebishwa, kuna hospitali hazina dawa, kuna vijana wanalala. Hiyo ndo naibu wa afya anafanyanga. Yeye kazi yake ni kurekebisha, kazi yake ni kwenda akirekebisha. Hospitali haina maji, anarekebisha, anaambia wakuu hakuna maji, hakuna chakula kijiji fulani. Wewe si ofisa wa mtu. Praise God. Wewe si ofisa, Mungu hakufanya ofisa wa mtu. Ule si mzuri, huyo anaongeanga vibaya. Wewe si ofisa wa mtu. Praise God. What? Mind your own business. Praise God. Hadi Biblia inasemanga mind your own. Muombee mema kila siku, usiombee mabaya. Praise God. Tukimalizia na kitabu cha Philippians 4. Hey. Philippians 4 kuanzia mstari wa 6.
Wa Filipi 4. Kisugu ama Kiswahili?
Kiswahili.
Wa Filipi 4 mstari wa kwanza.
Wa 4.
Wa 4. 4 4.
4.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tunaanzia 6 hapo.
Tunasoma wa Filipi 4 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu peke yake. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu,
mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri ya yeyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwenu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Tunafikisha. Praise God. Biblia imesema tenda mema na Mungu atakuwa naye kila wakati. Praise God.
Amen.
Nikimalizia nitawacha na hadithi moja. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa kipofu. Huyo mzee alikuwa na vijana wawili. Katika hiyo nchi kulikuwa na njaa sana. Njaa, ukame ilikuwa imezidi. Yule mzee kila siku alikuwa na punda. Alikuwa anakalisha hiyo punda juu na vijana wake wanaenda Kuomba chakula kwa wanakijiji. Watu baada ya mzee kuomba chakula siku mingi, watu walimzoea, wakamzoea, wakamwambia sasa hakuna mambo ya kupewa chakula tena. Ikabidi siku moja wakitoka hivyo, mara nyingi wanarudi bila hata chakula cha hiyo usiku. Mambo ilipokuwa mangumu, yule mzee akamwambia kijana wangu, badala tufe kwa njaa na tuko na huyu punda hapa, itabidi umemchukua leo asubuhi uende naye huko sokoni ukamuuze, na ukimuuza ukuje na hizo pesa, sisi tule, tungojee nini? Tungojee kufa. Praise God. Yule kijana lakini akapatiwa sharti moja na baba. Baba akamwambia, kwa yoyote atakayeinunua hii punda lazima aongeze nini? Kitu juu. Sema kitu juu. Akaambiwa hata akitoa pesa ngapi aongeze nini? Kitu juu. Akaenda, akuwa ameenda sokoni, akapatana na mzee wa kwanza, akamwambia, akamuuliza, utaniuziaje punda? Akasema hii nitakupatia 100,000. Akaambiwa sema ongezea kitu juu, 150,000. Ongezea kitu juu, siwezi ongezea. Akachana huyo, akaelekea, akapatana na mwingine, ngapi? 200. Ongezea kitu juu, 210. Ongezea kitu juu, asiongezee. Yakaenda akazurura soko mzima, hakuna mtu anafanya nini, anaongezea kitu juu. Akafika masaa ya jioni, hajauza punda. Baba amemuongoja huko nyumbani, baba ni kipofu, wako njaa. Hakuwa anaelekea nyumbani usiku sasa, jioni, masaa ya jioni, amekosa customer. Wengine hata wanafikika bei pesa mingi, lakini aliambiwa aongezee kitu juu. Kaenda, akuwa anarudi, akapatana na bibi mzee. Bibi mzee alikuwa anachaja kuni, akamwambia kijana, si unisaidie, unione uko na punda hapa, uniwekee hizi tukuni, uniwekee pale pale ndo kwangu. Yule kijana akachukua kuni za bibi, akaziwekea juu ya punda, akatembea. Akiwa anatembea, akafika hapo kwa bibi, akaweka kuni zake chini. Yule bibi akamwambia, nikiweza pata huu punda wako, si punda wako ni mzuri, ningechoka, amenisaidia, singeweza kubeba hizi kuni peke yangu. Mimi naweza kuambia, mimi naweza kupata hizi kuni na niseme Mungu akubariki na uniachie punda. Praise God. Kumbe hiyo jina ndio baba alikuwa amemwambia kijana, mtu yote atakayekuambia Mungu akubariki umwachie. Praise God. Lakini sasa amemwambia hiyo jina na amepewa nini? Amepewa nini?
Go.
Amepewa kuni. Praise God. Na hizo kuni hazijakauka, si zimekotwa kwa mti saa hizo. Akabeba baba ako nyumbani na huyo ndugu mdogo wamengojea nini? Chaku. Kijana ameingia na nini? Ameingia na kuni peke yake na punda amepeana. Praise God. Si aliambiwa alikuwa ameenda kuuza punda na ameambiwa akiongezea kitu na mwachia nini? Punda. Na bibi amempatia hakuna, akamwambia Mungu akubariki. Kijana akabeba kuni za akaenda nyumbani. Akaenda akamwambia, akaulizwa iko wapi chakula? Hujakuja chakula? Akasema mwenye aliongezea kitu juu ni bibi mzee, tumepatana na yeye na amenipatia hizi ku. Akaambiwa haya, washa moto, tuongoje nini? Tuongoje kufa sasa. Wamama, mnajua kuni zikuwa mbichi zinawakanga aje? Kuna kwanga na nini? Environment inakuanga aje? Moshi inakuanga ile moshi inaingianga wapi? Moshi inaweza isikia na nini? Unaisikianga moshi na nini? What is the sense of organ of the smoke? Ni masikio. Unaweza sikia huwezi sikia moshi, si ndio? Ni manini? Ni macho kwanza inasikianga, si ndio? Moshi kakuwa mingi kwa hiyo nyumba. Yule mzee, moshi kwa mingi unafanyanga aje? Si ni kublink hivi macho. Mpende msipende, alipofanya tu hivyo macho hivyo, praise God, yule mzee alifunguka macho. Praise God. Kwa chochote unachofanya kuanzia leo, praise God, either umefanyiwa jambo gani, si lazima ikuwe ya pesa, si lazima ukuwe umepewa nini.
Hakikisha umeongezea kitu nini? Umwambie aje?
Mungu
Si pia Mungu pia nyinyi awabariki.
Haya, tupigie kijana wetu makofi mazuri. Tuongezee tu makofi mazuri, ametuhubiria vizuri. Amen. Hata nikisema may the grace, si tumebarikiwa? Si umesikia unafundishwa tu vizuri polepole? Kuna watu wameona hii kitu nilikuwa ninadharau itaniua. Umebeba tu, lakini tumeambia ukianza kuibeba ni rahisi sana.